Tokelezea but then black na nakshi nakshi fulani hivi.
Black and silver you can say.
Okay. Na imekuwa kawaida yako kwenye event ama kwenye mitoko yoyote huwa unaua sana Gigi. Unafikiri ukiwa unatoka nini huwa kinakupa nguvu kwamba lazima ujipange ama unatumia muda gani kudesign outfit ya kutoka kwenye event kama hivi?
Kama hii leo ni Shu mwenyewe ameamua tu Gigi leo unavaa black. Kwa it's all designed by Shu. Yani navaa kutokana na mood ya designer wangu.
Okay.
Actually na watu wanaosimamia hivyo vitu na madesigner tofauti tofauti.
Yeah.
So speak for the look of today, it's Shu ndo ameamua.
Okay.
Okay, sawa Gigi. Kwanza hongera, umependeza. Always unapendeza. Sasa Barnaba ameoa na Raya. Ningetamani kujua kwako wewe unaitamani ndoa kwa namna yoyote ile? Yaani hata kutamani ushae kuwaza
Kamuoa Laya wengine ma si ma mi, sisi mama kama Laya.
vipi?
Yani Laya kuna
Sema ujue kwa jinsi ulivyo na roho nzuri uliokuwa nayo, unafaa uwe wife uwekwe ndani.
malaya. Umeijuaje roho yangu nzuri kaka?
Watu wanakusifia una roho nzuri.
Haya, inawezekana, lakini mimi mzee nina roho mbaya hatari. Kwanza naweza nikakuwekea chumvi nyingi kwenye mboga na usile. Yaani kwangu usirudi. Hivyo roho nzuri ya nini? Kuolewa sina mpango, yani wewe sahau.
Okay.
Kwa hiyo tuna ball, tunaishi, tunapoa.
Okay.
Tunakula mboga nyingi sana za majani.
Sawa. Kwanza hongera. Una new baby on town Coco, hari ya new modern kabisa. Si chini ya milioni 30 zile 35 40.
Wewe 40 bro.
Si ndio? Sasa 35 40 inategemea unavyoagiza. Kuna watu walikuwa wanadhania kwamba Mama Maira hana gari sasa hivi kimya. That's why umeamua kujibu kwa kuonyesha mkoko.
Hapana, na gari mbili. Gari yangu nilikuwa nayo na ninayo na hii ninayo na itakuwepo. Yeah, sijavunja jamani.
Sawa, pengine haya ni mazao kutoka London.
Mbona hivi? London la nje, hapana, la nje hamna mchango wote. Hii ni kazi zangu, nafanya kazi, mimi ni balozi wa kama kampuni makubwa Tanzania sasa hivi and I'm proud. Kazi yangu inanilipa kuliko wanaodanga. Yaani mimi na hela kuliko maraya.
Okay, sawa.
Okay.
Na ulisema kuna kauli moja ulisema kwamba kama kweli watu wana magari waoneshe kadi zao.
Ilikuwa ni challenge. Mbona watu wanaanza challenge kama kweli una kitambi onyesha tumbo. Kama kweli una nini onyesha hichi. Kwa challenge, sema una Hamisa kapost kadi yake. Pambe. Yaani onyesha kadi, sema usishoshe.
Na wewe ndio umewachochea watu wengi ambao wana marange waoneshe kadi zao, unajua.
Uchochezi ni mzuri. Ni mzuri, ni nzuri.
Wasingeonyesha kadi.
Kwa nini? Kwani ndio ni si gari, kwani haufiki unakwenda? Hata ST gari unafika vizuri. Yaani weka nyuma mimi nikae mbele. Ukifika mimi nakwambia hongera, mimi nikifika naambia nimechoka. Yaani tumefika. So as long as tunatembea kwenye usafiri.
Kauli yako ilitembea kwamba wewe ni rafiki lakini mtu asikuamini sana, muda wote unaweza ukamchenchia.
Kiukweli shoga yangu. Mimi ni rafiki ila mimi mwenyewe sijiamini hivyo, kwani uniamini? So I don't trust me because kama siri yako imekushinda wewe, mimi ya nini?
Gigi kwenye
Yaani wewe imekushinda, kwa nini unipe mimi nikae nayo?
okay, kwenye
Bro, I won't take it.
Hii kama mtu kama akija kuletea jambo akikuzingua unaweza ukalisema. Vipi wewe
Sisemi jambo lako. Yaani forget, na siri nyingi sana ambazo hata wewe utakuja kuzisikia, lakini yani don't trust me kwa sababu I don't trust anybody. Yani simwamini mtu bro. Hata iwaje, hata tuongee nini. Nitaongea kutokana na akili yako inavyotaka, lakini wewe utonijua mimi. Wewe unanijua mimi?
Hapana, nakuona tu kwenye interview basi.
Hakuna mtu ananijua. Yaani ndio hicho. Na naongea nachotaka nyinyi msikie, ila kuhusu mimi ndio toto.
Wewe unataka distance kwa watu, hutaki mazoea tu mtu
Yaani wewe jua tu kunijua mimi, acha kazi, vua kijola, vaa msuli. Nyoa ndevu, fuga mavumbi.
Okay, lakini this time tumeona Gigi hataki kuwa karibu kabisa na watu, maybe kwenye party, yaani kwenda kwenye party ambayo mtu hana manufaa na
Ah, nyi wadudu, niko karibu na nyinyi kama sitaki kuwa karibu na watu. Nyinyi si wadudu. Haya nyinyi uduvi samaki. Mimi niko karibu na watu. Sema tu nabadilisha cycle kama inazingua unabadilisha watu wapya. Swali la maana.
Okay, Gigi, mimi naomba nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi ambacho unaposti ile challenge ya kama umenunua gari mpya posti na kadi yako. Watu wa Insta, na wazungumzia watu wa Insta, wakaposti ile video wakiwa wamemweka na Hamisa pembeni, kama walikushindanisha fulani hivi na Hamisa, akiwepo Juma Lokole, akawa anasema jamani, wote mnanunua magari ile ulizungumza kwa nia gani sasa?
Kwa nia yangu nimeona magari nataka kuona kadi zao. Unajua magari yanakodishwa. Mi nchi nilotoka baby, ningekuwa so mzima ningekopwa. Kutana na mtu anafanya dorime azure za kufa mtu dorime, nakwambia dorime mpaka Dodoma. Hivi unanielewa? Lakini na lenji lake asubuhi. Nakutana mbona yule baba anapanda treni.
Kumbe muda wa gari ulikuwa ni asubuhi, kutoka pale alirudishe. So people can act at the moment, lakini it can be real, everything is not real. Yani kumiliki kitu cha thamani kama gari sio rahisi. Na kama ni vizuri unamuinspire mtu, muonyeshe na kadi ili ajue kwamba da kweli bwana amenunua na mimi inabidi nipambane, kwa sababu we all in a race, tunatafuta hela, tunatafuta nini?
Okay. Okay, sawa sawa.
Hapo ni mwafu hapo, speak of Hamisa.
Kwenye
Mimi na Hamisa hawezi kuwa na tatizo na mimi. Hata azaliwe mara mbili au mimi nizaliwe tena, hawezi. Hiyo ni nyinyi mkiongea, hata mkinionyesha na Michael Jackson, mimi Bob Liski Pambe, I don't care.
Sawa. Gigi, mi nikuulize swali jingine kwenye hilo swala la kufoji sana vitu ama kufake vitu. Umeizungumzia sana, nakumbuka kama sio juzi, majuzi niliona ukizungumzia swala la mastaa wanaigiza sana maisha. Kiupande wako unawaambiaje wale ambao wanaigiza maisha na kuto kuishi maisha yao halisi?
Niwaambie nini kuhusu maisha? Waendelee kuigiza. Haujui kuigiza ni bei kuliko kuishi ukweli. Endelea kuigiza, mkipotea msitulaumu, sababu mtaenda kufanya surgery, makalio ni fake fake fake.
Bwana, huu ni Gigi Money, Gigi Miela. Ikiwa ndo yupo katika ile shughuli ya Barnaba Classic. Namwona Rich Mitindo beside him. Kwa pamoja wamefanya shughuli yao. Yeah, tuko kwa Barnaba Weddings, ladies and gentlemen, wanakuwa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Huyu ni Gigi Money. Kuna Rich Mitindo. I hope so kuna kama kikao fulani kiwa kinaendelea. Hao ni familia pia. Sasa tukasema ni familia as well, au sio? Mimi naitwa Mama na hii ni House of All Exclusive Stories Bongo 24. Shout out to ambao wanazidi kusubscribe, like na comment. Kubwa zaidi ni kukumbusha kwamba leo ni shughuli ya Barnaba pamoja na Raya, shughuli ya ndoa. Tuko zetu hapa Mlimani City, Gigi Money yuko hapo pamoja na Richi Mitindo. Gigi Money hatari, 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 hatari. Ai, zake maokoto. Yeah, maokoto. Unajua kupokea zake maokoto Gigi.